Nguo ndefu na tena mwanaume avae suruali, binti wa kike kama ni sketi iwe sketi ndefu, kama ni gauni iwe gauni ndefu. Hayo ndio maadili ya Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Okay, sawa. Alafu mimi swali langu lingine tena nataka nikuulize, kwa sababu nimepita sehemu mbalimbali kwenye makanisa mbalimbali kwa manabii mbalimbali, na vile vile nimeona manabii wengi sana wanawaruhusu watoto wa kike kupanda kwenye madhabahu. Lakini mimi ninavyotambua madhabahu ni sehemu takatifu, lakini kuna wengine wanavaa vimini mpaka wanaingia madhabahuni. Kama wewe unaweza kutoa ushauri gani? Kama wewe ni sahihi mtoto wa kike kupanda madhabahuni na nguo ya kimini au suruali?
Sio sahihi kwa sababu ile ni madhabahu ya Mungu, haitakiwi binti au kijana wa kike aingie madhabahuni akiwa na kimini, aidha nguo fupi.
Ndio.
Hilo ni kosa mbele za Mungu, na hakuna mahali Biblia inaruhusu mwanamke avae suruali.
Ndio.
Biblia inasema na mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, na mwanamume pia asivae mavazi ya mpasayo mwanamke.